Afrika na.
Ya tano ya Kiislamu ambayo ni Hija.
Hija.
Kwa watakapokuwa kule katika mahitimisho ya ibada zao ndio kuna kutana na hii Eid al-Adha.
Kwa hiyo chimbuko lake hasa ni baada ya ibada hiyo ya Hija ndo mnaisherehekea.
Naam. Naam.
Na kwa nini hasa inaitwa ya kuchinja? Kwa nini sikukuu hii tunahimizwa ama wanahimiza wale waumini wa dini ya Kiislamu kwamba kama umejaliwa uchinje tena mnyama mwenye miguu minne, si uchinje kuku 30 bado haiko sawa sawa.
Miguu minne.
Kwa nini hili?
Hii inarifaa kisa cha Nabii Ismail alipoamriwa kumchinja mwanaye na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Ibrahim kumchinja mwanaye Ismail.
Ibrahim kumchinja mwanawe
Kwa hiyo hii pia tumeipokea kutoka kwa mila za baba zetu Mitume Muhammad, mitume iliyopita. Kwa mfano na Nabii Ibrahim ndo anaitwa baba wa mitume. Kwa hiyo alipata amri kwa Mwenyezi Mungu ya
Ya kumpima imani, na aliporidhia akamwonyesha mwanakondoo.
aliporidhia akamwonyesha mwanakondoo.
kondoo.
Kwa hiyo ile ndo asili yake na sisi tulipokea.
Ndo asili hiyo. Hii pia umenisaidia kwa sababu naamini hata wapo wanaotutazama walikuwa hawajui kwa nini inaitwa Idi ya kuchinja.
Ndio
Ndugu yangu, kwa nini kaswaida?
Na
Nini kinatufunza kupitia kaswaida?
kasida ni miongoni mwa sehemu ya kufikisha ujumbe, kuwafikishia jamii ujumbe katika mambo mbalimbali, ikiwa ya kijamii, katika dini, watu waishi katika maisha yaliokuwa sawa sawa, yasiyoenda kinyume na Mungu.
Ambaye hambili. Kwa hiyo ni kama wale wa dini ya Kikristo wanavyosema wanaieneza Injili kupitia nyimbo.
Ni sehemu ya message. Na
Kwa hiyo kaswaida na zenyewe ni kwa ajili ya kuitangaza dini,
ya kuitangaza dini, kumtangaza mtume, na kuna burudani ndani yake.
kuna burudani ndani yake
Kwa hiyo ni elimu, lakini pia kuitangaza dini,
elimu, kuitangaza dini.
na burudani
lakini na burudani pia.
Safi kabisa. Sasa tunataka kufahamu maelekezo ya dini hasa katika sikukuu hii ya Eid al-Adha, Sheikh Masanza.
Naam, maelekezo kwa ufupi ni
Kwa sababu bila shaka utakubaliana nami kuna maelekezo mengi katika siku tofauti tofauti.
ndio.
Ukiwa Idi baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna maelekezo yake, kwa nini nguzo hiyo ya mfungo uitekeleze, lakini kwa nini Idi el Haji utekeleze kuchinja na mambo kama hayo.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka kujua maelekezo ya dini hasa katika sikukuu hii ni yapi?
Kama tulivyozungumza mwanzo hapo, kuna hizo ibada za kuchinja, kwa sababu moja kati ya mambo ambayo yanatakiwa kufanyika siku ya Idi ni kushereheka, kufurahi pamoja na watu tofauti tofauti, kwa sababu ni siku ya furaha kwa ujumla, siku ya kusherehekea kwa ujumla. Kwa hiyo kuna mambo yanatakiwa yafanyike kama hivi tunavyochinja hivi. Kichinjo kile si kwa ajili ya kufurahi wewe na familia yako tu, hapana, lakini kuna jicho ambalo ni la tatu la kutizama wale watu ambao hawajiwezi, mfano wahitaji, maskini, mayatima, mafukara, wagonjwa.
wahitaji
Ni siku ya faraja.
Wajane wasiojiweza.
Kwa hiyo katika kichinjo pia kile ambacho utakachochinja kuna fungu moja watizame majirani zako, fungu moja utizame masikini, mafukara, mayatima, na fungu moja utabaki wewe nalo wewe pamoja na familia. Lakini siku zaidi kama hizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitumia kwenda kutembelea wagonjwa na kuwapa faraja katika siku kama hizi za sikukuu. Lakini pia taratibu zake na misingi yake ni kushereheka katika misingi mizuri, kwa sababu Mtume anatufundisha anasema, man asa Allahu yawmul Eid fakaannama asahu yawmul wa'id, yaani kwamba mtu mwenye kumkosea Mwenyezi Mungu siku hii ya leo, kwa sababu ni siku tukufu, siku ya kufurahi, siku ya kushereheka, siku ya kufanya ibada mbalimbali.
yaumul qiyama,
Kwa mtu ufanye ibada katika ile misingi ambayo inampendeza Mungu. Ukifanya makosa au ukishereheka tofauti na vile anavyotaka Mungu, yani sawa sawa, mmeshapangwa siku ya kiyama. Sasa unapewa hesabu zako zile kwamba wewe bwana ulifanya makosa haya na mazuri haya, mabaya na mazuri, alafu siku ile ambayo unapewa hukumu wewe, alafu unalewa, unatukana, unafanya yale mambo ya ajabu.
unalewa unafanyika
Kwa mwenye kumkosea Mwenyezi Mungu siku ya leo ni sawa sawa na anamkosea Mungu ile siku ya hesabu. Yani
sawa sawa na uvute bange mahakamani, lakini kwa pale
mahakamani, yani una kesi kabla haijaisha, alafu unaingia mahakamani na bangi.
Tunaarifiwa kwamba tunatakiwa kwenda huko Ilala. Lakini Mwasu kiongozi wangu kwa sekunde 30, naomba waniambie UWAKATA wameandaa tamasha leo pale Mnazi Mmoja. Wanakusudia kufanya nini katika tamasha lile kwa muda mchache sana tunaenda kule Ilala.
Kwa kuzingatia kufurahi katika misingi ambayo anairidhia Allah, sisi kama Umoja wa Wanakaswida Tanzania ambao ni anwani ya kumtangaza Bwana Mtume na dini kwa ujumla na burudani, tukaona tuandae tamasha kubwa ambalo litahusisha wasanii wa kaswida ndani na nje ya Tanzania, wengine wanatoka Mombasa huko Kenya kina Brother Nasir na wengine watakuwepo katika tamasha hili ambalo litakuwa natoa burudani kwa watu wote, lakini kutakuwa kuna michezo ya watoto itakayozingatia maadili kwa hiyo ili watoto wasije wakaenda mabichi huko na sehemu nyingine, kwa sababu mtoto ukimpeleka bichi leo atakutana na watu ambao hawako sawa.
Maadili ya dini, waende huku ambako watapata burudani na kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa sekunde chache, wategemee nini Watanzania watakaokuja Mnazi Mmoja?
Naam, wategemee kitu kikubwa. Mimi ni Ahmed Shauki, mzee wa assalamu alaikum. Kula jema sadaka itapatikana pale, tuje kwa pamoja tuburudike inshallah.
Basi kila la heri katika tamasha hilo la kasaida. Sheikh Masenza, mmechelewa kidogo. Tumekosa mambo mazuri na naona kabisa bado tuna mazuri, lakini panapo majaliwa tunasema inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu.
Inshallah watu wafike kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku tutakuwepo pale na tutawapa dawa zaidi inshallah.
Asanteni sana. Asanteni
Wakikosa hapo wafike Mnazi.
Na wewe ufike inshallah.
Nadhani sawa.
Asanteni sana. Inshallah.
Haya, shukrani.
Asante sana. Naitwa Sheikh Fadhili Masanza, msemaji wa Umoja wa Wanakasaida Tanzania WAKATA, akiwa na mwimba kasaida Ahmad Shaha Shauki.
Ahmad Shauqi.
Bila shaka basi hauna sababu ya kukosa pale Mnazi Mmoja. Sasa hivi na kupeleka katika msikiti wa Takwa kule Ilala kwa ajili ya swala ya Eid El Haji au Eid El Adha au Idi ya kuchinja.
Adha.
Mimi naitwa Grace Kingame, kwa niaba ya wenzangu wote tuelekee Ilala. Endelea kufuatilia matangazo hayo.
Na mtazamaji wa TBC, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama unafungua televisheni yako kumbuka tu ni tunakuletea matangazo ya moja kwa moja ya ibada ya swala ya Eid al-Hajj ambayo inaswaliwa hapa katika msikiti wa Taqwa uliopo Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, kumbuka haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika shirika la utangazaji la taifa TBC, pamoja na vile vile TBC Taifa upande wa radio. Tupo kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo ya moja kwa moja ya ibada ya swala ya Eid al-Hajj inayofanyikwa katika Masjid Taqwa Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Na kwa haraka haraka mtazamaji, nikutajie tu yale yatakayojili katika tukio hili la swala ya Eid ambayo inafanyika hapa Masjid Taqwa Ilala Bungoni. Ni kwamba kutafanyika swala hapa, lakini baada ya kukamilika kwa ibada hii kutakuwa na baraza la Eid itafanyika hapa hapa katika viwanja vya msikiti wa Taqwa uliopo hapa Ilala Bungoni jijini Dar es Salaam. Na mgeni rasmi katika tukio hili la ibada ya swala ya Eid al-Hajj ni Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa hapa nchini. Lakini vile vile kuna viongozi mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali za dini akiwepo Sheikh mkuu wa Tanzania Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali yupo hapa, vile vile Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum yupo hapa, waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Salim Ahmed Salim yupo hapa. Basi ni viongozi wengi tu ambao wamekutana katika swala hii ambao muda mfupi unatarajiwa itaanzwa kuswaliwa hapa, na vile vile tunataraji kwamba katika baraza la Eid itakayofanyika hapa hapa katika Masjid Taqwa tutakuletea moja kwa moja matangazo haya tukishirikiana na wenzetu wa TBC Taifa ambao ni upande wa radio. Mimi ni mtangazaji wako Ramadhani Mpenda nikiungana na timu nzima ya TBC1 kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo ya moja kwa moja. Na sasa mtazamaji, tusikize takbir katika viwanja hivi vya Masjid Taqwa hapa Ilala Bungoni.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر.
لا
إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، ولله الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده وصدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد
وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Naam, mtazamaji wa TBC, kumbuka kama unafungua televisheni yako kwa mara ya kwanza hivi sasa, ni matangazo ya moja kwa moja ya ibada ya swala ya Eid al-Hajj ambayo inaswaliwa hapa katika Masjidi Takwa. Hebu tuendelee kusikiliza na kufuatilia kile kinachoendelea kutoka katika viwanja vya msikiti wa Takwa hapa Ilala Bungoni.